Kila mtu anaweza kurekodi content, lakini sio kila mtu anaweza kuwa content creator. Unajua ni kwa nini? Kurekodi content ni kitu rahisi sana, maana yake utachukua either simu yako au kamera yako, utarekodi video kisha utaposti. Hapo utakuwa umeshamaliza kurekodi content. Lakini kuwa content creator ni kitu tofauti kabisa, kwa sababu ili uwe content creator lazima uwe na vision. Manake content creator anakuwa na flow ya story ambayo anaizungumzia, lakini kitu kingine anakuwa na consistency. Hata kama hatapata followers katika content yake, maana yake hilo yeye haangalii. Lakini kitu kingine kwamba content creator anatengeneza video zake ambazo zinakuwa zina value. Kwa mfano, wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda sehemu yote kurekodi video na kawaida tu ukaposti, lakini content creator akikupeleka ile sehemu atashare full experience kutokana na ile sehemu, maana yake utajiona kwamba umepata experience mpya, na hiyo ni tofauti kati ya content creator na mtu ambaye anarekodi content. So kuanzia leo hata wewe unaweza ukaamua uwe upande gani, either uwe unarekodi content au uwe content creator. Lakini bila kusahau kwamba ili uwe content creator mzuri unahitaji pia kuwa na vifaa vizuri ambavyo unaweza ukavitumia. Kwa mfano katika video yangu hii nimetumia mic ya Hollyland, lakini pia nimetumia DJI mic. DJI mic nimeconnect pamoja na DJI Osmo Pocket 3 ambayo video hii nitaenda kuipost YouTube, lakini kwa huku nimetumia iPhone 17 pamoja na hii mic ya Hollyland, na video hii nitaenda kuipost katika Instagram lakini pia TikTok. So vifaa vyote hivi unaweza ukavipata BBA Camera Store kwa gharama nafuu kabisa. Sisi BBA Camera Store tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma, mbele ya kanisa la KKKT. Una maoni gani kuhusu ili uwe content creator bora? Unaweza ukaacha pia katika sehemu ya comment. By the way, usisahau kutufollow, like, share post hii kwa watu wengi ili waweze kujifunza. Bye bye until next time.